Bwana, mambo vipi?
Bana poa.
Ongeeni basi hata neno moja.
Hizi dharau wametufanyia.
Eh?
Dharau hizo wametufanyia. Wanatufungaje goli 5 sasa? Si wangefunga hata angeishia hata mawili. Ndio wafunge goli 5. Hizi dharau.
Nyumbani kunaendeka kweli leo? Kwa nyumbani kuna spika leo kweli?
Unadhani nini kimewafanya mfunge goli 5 leo?
Uzembe wa mabeki. Uzembe wa mabeki. Hasa watu wanaona kabisa watu wanakuja watu watatu watatu. Wao wanakazana kusimama mbele, wanafanya nini sasa? Sio rudi nyuma. Wazuie. Kama tushaona tushashindwa kufunga tuzuie. Sasa tunafungwa 5 kama watoto. Na maana sisi tuko sawa na KMC, si dharau hizi. Hizi dharau mimi nawaambia. Tunafungwaje goli za hivyo bana? Uongozi uangalie bana. Si ndio tunaumia mashabiki. Tukiongea ukweli wanasema tunahujumu timu. Tukiongea ukweli wanasema sio mashabiki wanaisema timu yao. Tunasema tunaona mapengo, tunaona kabisa. Mashabiki wengine tuna akili kuliko uongozi uliopo huko juu. Kwa nini unashindwa kusikiliza mashabiki sometimes? Unajua mashabiki wanaongea kila kitu. Shabiki ni mtu wa kwanza kuongea ukweli.
Kitu gani mmeongea kweli uongozi haujasikia?
Sisi tunazungumzaga ukweli kila siku. Kwa nini mabeki wanaruhusu magoli? Yametutokea leo na niliwaambia tukikutana na timu ambayo inaweza kufunga, tunaporuhusu magoli hivi tutafungwa goli nyingi. Haya yametokea sasa. Sisi mashabiki ndo tunaumia. Unajua mashabiki wanaumia kuliko wengine waliokaa huko juu wanakula hela. Unajua wengine huko juu wanakula hela wanapata mishahara, ndio maana hawana hata nani.
Uongozi ufanye nini sasa baada ya hii 5?
Uangalie namna kuswitch mabeki. Kwani mabeki wengine sio hapo, sio
Nani unatamani acheze?
mabeki wapo wengi Simba, mabeki wapo wengi lakini hawachezeshwi. Mafuadi wako wengi Simba hawachezeshwi. Wewe unamuingiza Moses Phiri dakika 80 huko akafanya nini sasa? Wakati unajua Moses Phiri akiwa uwanjani lazima na score.
Baleke top scorer wa Simba ameanza leo.
Sawa, top scorer game imeshamkataa. Kwa nini asikae nje? Wewe huoni kwamba sisi ndo tunaumia? Maumivu yetu sisi tunayapata tofauti na viongozi.
Ebana zungumza kitu baada ya kipigo hiki.
Lazima tukubali Yanga ako bora,
Unasema?
Yanga ako bora kuanzia kwenye viungo wametuzidi, lazima tukubali, mpira unaonekana kweli tumezidiwa.
Unadhani baada ya kipigo hiki unaweza kusema Yanga ndo bingwa msimu huu?
Siwezi nikasema Yanga ndo bingwa, lakini katuoneshea kwamba Yanga anaweza, lolote linaweza katokea, huenda Yanga akawa bingwa msimu huu.